Bwana, kumekucha, eh? Kumekucha. Karibu sana bana kwenye mambo yetu ambayo tunayazungumza hapa kila siku, na nimeuona mjadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kinachojadiliwa kwa nyota wa zamani wa klabu ya Yanga, Fiston Kalala Mayele. Wapo wanaojadili kwa lengo la kujenga, lakini pia wapo wanaojadili kwa lengo la kujaribu kukosoa. Wapo wanaojadili kwa lengo la tu la mjadala uweze kunoga kina sisi, lakini msingi wa hiki ambacho kinatokea kwa Fiston Kalala Mayele tunaweza kuanzia kwenye maeneo mengine. Tunaweza kuanzia kwenye maeneo mengine yaliyotokea nyuma. Uondokaji wa baadhi ya wachezaji kwenye klabu ya Yanga kwa hivi karibuni umekuwa na maswali mengi sana, kiasi kwamba kuna acha mambo, kuna acha fikra kwamba huenda kuna treatment ambayo kimikataba labda kikazi hawaipati. Mpaka leo hakuna shabiki wala mwanachama wala mdau wa Yanga anajua kwa nini Juma Shabani aliondoka. Hakuna anayejua kwa nini alivyoondoka alikosa timu. Hakuna anayejua kwa nini kuondoka kwa Faisal Salum ilikuwa ni ngumu sana. Hakuna anayejua hiyo. Lakini pia hakuna anayejua kwa nini Yanga walimwachia mchezaji bora wa msimu uliopita. Yaani msimu huu mchezaji bora, afu msimu unaofuata wakamwacha akaenda. Yaani Kibangala. Hakuna anayejua. Uondokaji wa Fiston Kalala Mayele tunakumbuka wakati tetesi zinaanza kuja kwamba ipo ofa imekuja, tulisikia kauli za viongozi wa Yanga, tulisikia kauli za msemaji wa Yanga, tulisikia matamko ya viongozi wa serikali au wabunge ambao ni wanachama wa Yanga. Hawakuwa tayari kwa Mayele kuondoka. Tulimsikia Msukuma alizungumza, tulimsikia kwenye mkutano mkuu tukamsikia Ali Kamwe akizungumza kwamba hawezi kuondoka na akiondoka watamfanyia alizungumza alichokizungumza. Sasa hayo yote ukiyajenga kwenye hoja moja, unakuja kujiuliza anachokizungumza Mayele anatania ama kuna hasira alizonazo. Unakuja kujiuliza alivyoondoka ilikuwaje? Walifurahi? Nini kilitokea walivyoondoka? Kwa hiyo hayo yote ukiyachukua ukiyatengenezea kwenye hoja moja, unaweza kuanza kuelewa kwa nini Mayele haogopi kuzungumza kwamba mashabiki na viongozi wa Yanga wanamtupia sijui majini sijui vitu gani. Ana hasira labda. Sisi tunaamini hivyo kwa sababu kauli za viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wadau wa Yanga wakubwa ambao wanaheshimika wakati wa tetesi za Mayele kuondoka zinatia shaka. Kwa hiyo tuchukue hizo hoja tukae nazo, tuangalie Mayele ana makosa kwenye nini. Watu wanamhukumu yeye kwa kauli zake, lakini huenda kuna mambo ambayo amefanyiwa ambayo anatamani kuyazungumza, lakini mwisho wa siku hawezi. Kwa hiyo inabidi tu atumie lugha hizo za majini na nini ambazo sio sahihi, lakini hawezi kutumia lugha nyingine. Sawa eh? Bana yangu ndio hayo kwa leo.